Inatosheleza kwa kila Mtanzania.
Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Nyasa ni miongoni mwa mabonde 9 yanayotambulika na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Wizara ya Maji. Upekee wa bonde hili unatajwa kuwa ni miongoni mwa mabonde ya kimataifa lenye ukubwa wa kilomita za mraba 47,245, ambapo kihuduma inaelezwa kuhudumia zaidi ya halmashauri 19. Kwa muktasari huo ni kudokeze tu kuwa juma hili makala ya Maji ni Uhai inabisha hodi mkoani Mbeya. Wenyeji wetu hapa ni Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Nyasa. Awali ya yote tunakutana na mkurugenzi wa bonde hili Mhandisi Elisi Englebert, na anatupitisha katika historia fupi kuhusu bonde la Ziwa Nyasa na shughuli zake.
Ofisi yetu makao makuu ni hapa Tukuyu. Tuna ofisi ndogo pale mkoa wa Njombe, lakini tuna ofisi nyingine ndogo Songea. Na bonde letu hili lina mikoa minne ambayo tunafanya kazi ya usimamizi wa rasilimali za maji. Usimamizi wa rasilimali za maji unafuata utaratibu wa mipaka ya maji, mipaka ya kihidrolojia na si mipaka ya kiutawala. Kwa hiyo tuna mkoa wa Mbeya, tuna mkoa wa Njombe, tuna mkoa wa Songwe na mkoa wa Ruvuma. Ili bonde letu lina halmashauri 19 ambazo zimo kwenye hiyo mikoa. Na ukiangalia kwa ukubwa tuna kilomita za mraba 47,245. Lakini kati ya hizo 8,105 zenyewe ni eneo la maji peke yake. Lakini bonde letu hili pia ni kati ya mabonde ambayo tunasema ya kimataifa. Bonde letu la Ziwa Nyasa ni bonde ambalo tunashirikiana zaidi ya nchi moja. Tuna upande wa kidakio chetu cha Mto Songwe, bonde la Mto Songwe lenyewe sisi tunachangia na Malawi. Na kama ambavyo tunafahamu Malawi, Mto Songwe ni mpaka kati ya Tanzania na Malawi. Kwa hiyo tuna kamisheni ya Songwe ambayo na yenyewe tunafanya nayo kazi kwa karibu sana na Malawi. Lakini pia Ziwa Nyasa letu linatoa maji yake yanakwenda kwenye mto Zambezi. Inapitia mto Shire ambao uko kwenye nchi ya Malawi. Kwa hiyo sisi tuna mito yetu mikubwa ambayo iko 12 inaingiza maji yake kwenye Ziwa Nyasa. Maji ya Ziwa Nyasa yanatoka kupitia mto Shire yanaingia kwenye mto Zambezi. Kwa hiyo hii inafanya Tanzania yanakuwa ni mwanachama wa bonde la mto Zambezi. Na mto Zambezi una nchi 8. Tuko Angola, wako Botswana, wako Namibia, wako Malawi, wako Mozambique, iko Zambia, Zimbabwe pamoja na sisi Tanzania. Ni nchi 8. Sisi tunafanya kazi ya kulinda, kutunza na kuendeleza rasilimali za maji, ambayo ndani yake ina vitu vingi sana tunazifanya. Lakini kazi hii sisi tunaifanya tunaongozwa na mpango wa usimamizi wa rasilimali za maji. Huu mpango wetu tunaita ni mpango wa usimamizi wa pamoja, Integrated Water Resources Management and Development Plan. Bonde la Ziwa Nyasa mpango wetu umetengenezwa mwaka 2015, umetengenezwa na wadau wote na umehusisha sekta zote. Na mle ndani kuna mipango ya kila sekta.
Katika kuongeza chachu ya maboresho na uhifadhi wa vyanzo vya maji, Wizara ya Maji kupitia mabonde ya maji nchini imeendelea na mfumo chanya ulioshirikishi kwa kuanzisha jumuiya za watumia maji katika jamii ili kudumisha ulinzi na ushirikishwaji wa wananchi.
Tunachokifanya tunafuatilia utendaji. Kimsingi kila mtu anakuwa anatekeleza majukumu yake kila siku. Mipango yetu mingi sana haiwezi kuepuka swala la maji kwa sababu maisha yetu na maendeleo yetu kila siku yanategemea maji. Kwa hiyo tunachotarajia ni kwamba wadau wetu wao wana mipango gani kuhusu maji, wana mipango gani kuhusu uhifadhi wa mazingira, vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi ya kuratibu utekelezaji wa mpango. Yapo maeneo ambayo ni ya kwetu ya msingi kabisa. Kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunakusanya takwimu ambazo ni sahihi, na hizi takwimu tunazichakata na tunatoa taarifa sahihi. Kwa hiyo hilo ni jukumu letu la msingi ambalo tunaifanya sisi kama bonde, lakini yapo mengine tunashirikiana na wadau wetu. Tuna kazi ya kuhakikisha tunatatua migogoro yote inayohusiana na matumizi ya rasilimali ya maji. Tuna kazi ya kuunda jumuiya za watumia maji ambazo yenyewe ni chombo kiko, ukiangalia kwenye muundo wetu wa kitaasisi wa usimamizi wa rasilimali za maji, akitoka waziri wetu wa maji ambaye anashauriwa na Bodi ya Taifa ya Maji, hapa katikati unakuta kuna bodi za maji za mabonde ambayo ni sisi. Sasa hizi bodi zetu hapa chini kuna kamati za watu vidakio ambazo ziko maeneo ya kwenye Vidakio vyetu vya maji. Na mwisho kabisa ndio hii jumuiya ya watumia maji. Hao ni wananchi ambao wanakaa na vyanzo vya maji, wanafanya shughuli zao kwenye vyanzo vya maji, watumiaji wakubwa kwa wadogo, pamoja na wahifadhi. Kwa hiyo hawa ndio hizo jumuiya za watumia maji, tunafanya kazi ya kuziunda. Kwa hiyo hawa wanasaidia kufanya kazi za usimamizi na kuhakikisha wanaendeleza masuala ya vyanzo vya rasilimali za maji kwenye maeneo yao.
Suala la ushirikishwaji wa wadau mbalimbali pamoja na watumiaji maji limekuwa likichagiza maboresho ya huduma kwa kiasi kikubwa siku hadi siku. Makala ya Maji ni Uhai imeshuhudia Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Nyasa ikiwakutanisha wadau katika jukwaa la wadau wa usimamizi wa rasilimali za maji, shabaha kuu ikiwa ni kuendeleza uelimishaji wa utunzaji rasilimali za maji. Mkuu wa wilaya ya Rungwe Dr. Vincent Anei ni miongoni mwa wadau walioshiriki katika jukwaa hilo na hapa ni sehemu ya nasaha zake.
Mabonde haya mimi nayashauri yatengeneze mfumo wa kushirikiana na kupeana namna bora ya kusimamia rasilimali ya maji. Kila bonde lisifanye kama yenyewe tu. Na ndio maana leo tumeita wadau mbalimbali. Kuna mtu wa halmashauri, kuna mtu wa TFS msitu, kuna mtu wa mtumiaji wa maji kwa maana mamlaka zinazozalisha maji RUWASA na taasisi zake. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kila mmoja akifanya kazi yake, team play, tunaweza tuka-address tatizo la maji, tukatunza mabonde yetu. Kwenye hii bonde la Ziwa Nyasa kuna kitu tunapaswa kuongeza. Hatuwezi kutunza bonde hili kama hatushirikiani na wengine. Hatuwezi kutunza bonde hili kama hatushirikiani na Malawi. Hatuwezi, kwa sababu ndio watu wetu wa karibu. Hatuwezi kule tunakutana na upande wa Zambia. Na ndio maana kwa mfano tulivyokuwa kule Mara, Ziwa Victoria tunatunza wote Kenya, Uganda na Tanzania.
Lakini je, jumuiya za watumia maji ambazo zimeundwa na bonde la Ziwa Nyasa zikoje? Hapa baadhi ya wanajumuiya wanatueleza.
Jumuiya yetu ilianzishwa mwaka 2009 mpaka sasa imeshatimiza miaka 10. Huu ndo tunamaliza 11. Jumuiya yetu ina mizinga 20. Jumuiya yetu ina bwawa la samaki. Jumuiya yetu tumeshapata hekari 5 za kupanda miti. Mwanzo wa jumuiya tulivyokuwa tunaanza kulikuwa kugumu sana, watu walikuwa, elimu ilikuwa ndogo, walikuwa wanapanda miti yani wanalima kabisa kabisa. Mpaka sasa tumewaelekeza, elimu inawakomboa hata wale wa kahawa, maana wampanda kahawa mpaka humo mtoni, ndio hiyo inayopigwa dawa hiyo. Tunavyoambia jamani, ya kahawa hiyo, wanasema sasa basi mtufidie kama mnataka. Sasa jinsi ya kuwafidia na jumuiya haina fedha, hivi tunakuja kuleta lalamiko kwenye bonde, jamani, japo mkae vizuri na watu wale watu wa kahawa ili waweze kuhamisha ile miti, kwa sababu wanapopiga sumu moja kwa moja inaingia kwenye maji, unaona. Kwa hiyo hata kama tumewekeza pale mizinga kwenye eneo lile, yani kwa sababu tu tunatunza mazingira pale, lakini haina faida. Kwa sababu nini? Wanapopiga dawa wale nyuki wanahama, panakuwa bado mapambana na changamoto kila siku.
Shughuli kubwa wakati tulipokuwa tunaanza ilikuwa ni swala kubwa la utunzaji na uhifadhi wa vyanzo vya maji, shughuli ambayo tumeifanya kwa tunasema kwa asilimia 90 au 99, kwa kuwa vyanzo vyote sasa vimetunzwa. Na jumuiya hii tumeendelea na mipango mbalimbali kuhakikisha kwamba hii rasilimali maji inaendelezwa, inatunzwa na inahifadhiwa, kwa maana kwamba kwa ajili ya maisha yetu sisi tuliopo sasa, lakini kwa vizazi vijavyo. Tumetoa elimu, wananchi sasa wanaelewa, wameachana zile shughuli za kilimo cha mabondeni, kwa maana kule kwetu tulikuwa tunaita vinyungu. Kwa sasa hivi wananchi wameachana navyo. Kwa hiyo hatuna mgogoro wa wananchi kulima tena kwenye vile vyanzo, japo kwamba changamoto ni ndogo ndogo zile za kusogea ndani ya mita zile 60 ambazo ni changamoto tunasema ni za kawaida, ziko ndani ya uwezo wetu kama jumuiya na kuendelea kuzitatua. Lakini kabla ya jumuiya kulikuwa na migogoro ya matumizi ya maji, yani wananchi kugombania maji. Lakini baada ya jumuiya kuanzishwa na kuweka utaratibu wa matumizi bora ya ardhi kama sheria inavyosema kwamba mtu akitaka maji basi aombe kibali. Kwa hiyo tuna wananchi wote wanaotumia maji sasa hivi wote wana vibali, na vibali hivi vimepatikana kwa kuunda vikundi vya watumia maji kwenye lile bonde. Kwa hiyo wameunda vikundi na wana vibali vya matumizi ya maji na wanalipa ada zao ofisi ya bonde kama kawaida. Lakini tumeenda mbali zaidi baada ya kuboresha vyanzo vya maji na kuwatoa wale wananchi kwenye vyanzo, sasa tumeanzisha miradi.
Hali ya utunzaji wa maji kwa sasa hivi tangia tu inaanzishwa ile jumuiya 2020 hadi sasa ina mwaka mmoja, tunaona kuna mabadiliko ya matumizi ya maji na vyanzo vya maji angalau kidogo vinatoa uasili wa zamani na saizi umekuwa tofauti kidogo. Mimi nasisitiza sana wananchi wa kijiji cha Lugalawa au kata ya Lugalawa na vyanzo vyote ambavyo vipo kwenye bonde dogo la mto Lugalawa waendelee kuvitunza vyanzo, na mkakati wetu ambao tunaendelea kupita kuwaelekeza kwamba waache mita kadhaa angalau kwenye vyanzo vya maji, na pia nawahamasa sana na wahamasisha waweke miundombinu mbalimbali ambayo itatuletea faida kwenye kuleta vyanzo vya maji virudishe kwenye uasili wake.
Umuhimu wa utunzaji vyanzo vya maji unatajwa kuongeza thamani katika maboresho ya utoaji huduma kama anavyoeleza Wivasto Mapunda kutoka Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbinga.
Niwapongeze hao watu wetu wa bonde la Ziwa Nyasa kwa kile ambacho wamekifanya, maana of course wamepiga kazi kubwa sana katika mamlaka yetu yani niseme tu kwa mji wetu wa Mbinga, maana kwa yale maeneo ambayo yalikuwa ya hifadhi asilimia kubwa yote yamefikiwa na hao mabwawa na yameshafikiwa, kwa maana kwamba kwa kuwekwa beacon, kwamba kuonyesha kwamba haya ni maeneo ya hifadhi ya vyanzo vya maji, na kutokana na hilo naweza nikasema limeleta faida hasa kwa taasisi, maana uzalishaji, si unajua ile uzalishaji kutoka pointi ya kwanza, maana nakumbuka kwamba kabla ya yani maeneo yale kipindi kile yalikuwa yamevamiwa na wakazi, walikuwa wanafanya shughuli nyingi za uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo baada ya kuja hao watu wa bonde kuweka bikoni zao, kutoa elimu kuhusu utunzaji wa vyanzo vya maji, unajua kule kwetu imekuwa hata ni mfano. Nadhani kwenye kikao tukiwa humu kwenye hii jukwaa la wadau wa maji wametupongeza kwa mfano Mbinga, kwa maana kwamba yani imekuwa kama ni icon, yani sehemu ya kujifunza, kwa maana kwamba tuna mengi tunaendelea kujivunia kupitia hawa watu wa bonde. Walianzisha yale majukwaa, katika kuanzisha majukwaa kuna ule umoja wa watumiaji maji. Unajua kule kwetu kuna mizinga mpaka ya nyuki kwenye hifadhi ya vyanzo vya maji, na hiyo yote waliweka mizinga ya nyuki ili kwamba watu wasije kufanya shughuli za kibinadamu. Si mtu anajua nikienda kwenye ule msitu bila shaka nitakutana na nyuki, watanijeruhi, mwisho wa siku nitapata madhara. Kwa hiyo hiyo imechochea watu wanaogopa kwenda kufanya uharibifu wa mazingira. Watu wanaogopa kwenda kufanya shughuli za kibinadamu wakijua kabisa watakutana na madhara. Kwa hiyo maji yameongezeka. Kwa mfano kipindi kabla ya kutengeneza mazingira, namna gani kuwashawishi wale wananchi, yani ile unajua mtu kimwelekeza tu katika hali ya kawaida, unajua mwananchi kianza kumwambia leo bwana maji ni uhai, maji hayana mbadala, ni vigumu kidogo kuelewa, maana ashazoea akilima vinyungu bustanini, anauza, anapata matembele, anapata hela ya kula. Sasa unapokuja kumbadilisha kutoka kwenye kuuza matembele amelima Chinese yake kupeleka sokoni, alafu kumwelekeza faida ya kwa mfano unavyofuga, unavyoweka mizinga ya nyuki, si unategemea kupata asali. Asali unakuta lita unapata shilingi 15,000. Kwa hiyo inampa morali, anajua kumbe kuna mbadala, nikiacha kulima vinyungu naweza ikapata hela kwa staili nyingine, alafu bila kutumia nguvu, kumbe inawezekana. Kwa hiyo hiyo nayo imetupa kama MBIWASA imetupa faida, kwa maana uzalishaji wa maji umeongezeka.
Unaweza kuwa unajiuliza kwa namna gani bonde la Ziwa Nyasa limekuwa chachu kwa baadhi ya miradi inayotekelezwa na baadhi ya jumuiya za watumia maji katika maeneo husika. Wiki ijayo makala ya Maji ni Uhai bado ipo katika bonde la Ziwa Nyasa. Zaidi tutasikia yanayoendelea. Niseme tu kazi iendelee.
Mjini hadi vijijini maji yatiririka, kwa gharama nafuu sana maji yapatikana. Rais Mama Samia